Yes, hapa ni Kigamboni Geza, tupo kwenye hii nyumba inauzwa. Nyumba ina fence na vyumba vitatu vya kulala, viwili kati yake vina choo ndani, ina sebule, ina dining, ina jiko, ina publictoilet. Mazingira nje kama unavyoona, majirani ni hao, kiwanja kimepimwa, kina hati. Umeme na maji vyote vipo kwenye nyumba. Maji ya Dawasco, umeme pia upo. Kama unavyoona nguzo hiyo hapo. Nguzo hiyo. Yes, karibuni sana Kigamboni, nyumba ni milioni 98, bei yake ndo hiyo. Kiwanja kimepimwa, kina hati. Hapa ni Kigamboni Geza. Tuko kwenye hii nyumba, nyumba inauzwa. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, viwili kati yake vina choo ndani, ina sebule, ina dining, ina jiko, ina publictoilet. Nyumba ni nzuri, nyumba ni ya kisasa. Tupo nje hapa kama unavyoiona. Nyumba ina kiwanja kilichopimwa chenye hati. Ni hati ya wizara. Naam, kiwanja kimepimwa kina hati ya wizara. Nyumba bado finishing ndogo tu. Nyumba bado rangi pamoja na gypsum na milango. Kwa hiyo vitu vingine tayari, fence kama unavyoiona tayari. Nyumba iko sehemu nzuri ambayo haituamishi maji kabisa. Nyumba ni ya kisasa. Karibuni sana Kigamboni, karibuni sana Geza. Tunaingia ndani sasa. Naam. Tunaingia ndani sasa. Huu ni mlango wa mbele. Huu ni mlango wa mbele. Huku ni nyuma, kuna mabanda kama unavyoona hapo. Na sasa upande wa nyuma ni huu hapo. Nyumba ni nzuri sana. Na upande wa nyuma ni huu hapo. Kwa eneo bado ni kubwa. Eneo lililobaki ni kubwa kwa kweli. Tunaingia ndani kwa upande wa nyuma. Hapa ni jikoni. Kama nilivyokuambia bado gypsum tu. Tiles tayari. Hapa ni store. Hapa ni jikoni. So kama unavyoona jiko ni hilo. Tunakwenda kwenye corridor kama unavyoona hiyo public, hapo ni chumba cha kwanza. Hii ni corridor kwenye vyumba vingine. Tunarudi kwanza twende sebleni, uione sebule. Sebule ni kubwa. Kama nilivyokuambia bado gypsum tu, nyumba kila kitu tayari, bado milango. Nyumba ni ya kuhamia, nyumba ni ya kuishi. Yaani kwa kweli nyumba ni ya kuishi. Nyumba ni ya kisasa kabisa. Kigamboni Geza. Naam, kama nilivyokuambia hapa ndo corridor inatenganisha vyumba pamoja na publictoilet. Chumba cha kwanza ni hiki. Hatutoingia ila tutaona vyumba vingine viwili. Hiko ni chumba ambacho hakina choo. Hivi ni vyumba vyenye choo sasa. Chumba cha pili ni hiki hapa. Chumba cha kwanza kile kinafanana ukubwa na hiki chumba cha pili. Kasoro ni choo tu. Tunakwenda kwenye choo chake hiki hapa. Hiki ndo choo chake. Naam. Tunakwenda kwenye chumba cha tatu. Vyumba vitatu, viwili kati yake vina choo ndani. Na bei ya nyumba ni milioni 98. Maongezi yapo. Karibuni sana Kigamboni, karibuni sana Geza. Kiwanja kimepimwa, kina hati ya wizara. Kutoka barabara ya lami ni kilomita 1.5 tu. Tunakwenda chooni. Hiki ndo chumba master. Chooni ni hapa. Bado hatujapachika tu choo hapo. Bado choo kupachika, bado sinki tu ile. Naam. Unaona chumba master ni hiki hapa. Hiki ndo chumba master. Kwa upande mwingine chumba ni kikubwa. Ni vile vile kama nilivyokuambia bado gypsum tu, kila kitu tayari, bado na milango, tiles tayari, bado rangi tu. Tayari ishafanya skimming. Nyumba ipo Kigamboni Geza. Karibuni sana Kigamboni.